Hawa ili wapate kufaidika pamoja na familia zao.
Serikali imelaumiwa kwa kutoangazia kikamilifu mauaji ya kikatili dhidi ya wanawake ambayo yanaendelea kukithiri nchini. Shirika moja la haki kwa kina dada linalofahamika kama Sisters for Justice linahisi hakuna juhudi inayochukuliwa dhidi ya mauaji hayo ya kinyama. Akizungumza jijini Mombasa wakati wa maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Naila Abdullah ametaka hatua za haraka kuchukuliwa kuhakikisha wote waliohusika katika mauaji hayo wanakabiliwa kikamilifu kulingana na sheria.
Muda mfupi uliopita tumeshuhudia vifo vya wanawake kuwekwa kwa magunia. Tumeshuhudia vifo ya wanawake kutupwa katika kware. Tumeshuhudia wanawake wakiuliwa katika Airbnbs. Tumeshuhudia visa vya watoto kudhulumiwa kijinsia. Tumeshuhudia wanawake kuweza kukua katika economic constraint. Wanawake wamebanwa sana na hali ya uchumi. Basi tunaomba serikali iweze kuchukulia hatua ya kuweza kuipa kipaumbele masala ya wanawake.
There are a lot of challenges facing women most especially at grassroots levels. Changamoto ya kwanza ikiwa ni hiyo wanawake hawapewi space ama hawasikizwi. Because most of the time zile kesi nyingi zenye zinatokea zinatoka huko interior ama huko ndani ndani. Sa ni kuwa mwanamke hajapewa uhuru ama hajapewa wakati, hasikizwi katika jamii. Most of them wako illiterate.
Wanawake wameweza kutambulika katika jamii, lakini asilimia kidogo sana wanawake walio na uwezo maalum wameweza kutambuliwa. Kama siku hii ya leo, hata ukiangalia kwa statistics kwa other sub-counties zingine, hata hawajaweza kuwa represented kikamilifu.
Turejee hapa jijini Nairobi ambapo Rais William Ruto ameanza ziara ya siku 5 katika jiji la Nairobi ambako anatarajiwa kuzuru maeneo mbalimbali kuangazia miradi ya maendeleo na vile vile kuendeleza